Hello, ni wasaa mwingine tena katika kipindi chetu cha Story Page. Ungana nami Dr. Love Silvani ili kujipatia vitu vizuri. Pia kikubwa usisahau kusubscribe ili kupata vitu vizuri kuliko na kila siku katika kipindi chetu. Leo nitahitaji kuongea kitu kizuri sana kinahusu, nahisi kitakuwa kinagusa kwa wote, wa kike na kiume, wanawake na wanaume. Lakini leo nitaongelea upande wa mwanamke sana. Kama mkeo anakuchiti na haujui, basi gundua mkeo anakuchiti kwa vitu vifuatavyo. Nataka ujue mwanamke, kumgundua mwanamke anayetoka nje ya ndoa lazima atakufanyia vituko vingi sana. Ukiwa so mjanja hawezi kujua mapema. Kama mwanaume, takiwa makini na mke wako. Mwanamke tumeambiwa pia, si sawa, sio asilimia zote tu tuna tamaa sana, lakini mwanamke huwa tumeambiwa kutokuridhika fulani, tunakuwa haturidhiki kwa namna nyingine au tofauti. Kwanza, mwanamke anayetoka nje ya ndoa anakuwa na dharau na kiburi. Dharau na kiburi kinakuwa kingi sana kwa mume wake. Akati kuna kipindi cha kwanza alikuwepo akujibu majibu mabaya, lakini akishakuwepo tu na bwana huko nje anamdanganya danganya, anakuwa anakuonyesha kiburi, dharau, anakutukana matusi. Ukimtukana naye anakujibu hivyo. Kwa ndio hivyo. Wakati kwa desturi na hatutakiwi sisi kuwajibu wanaume, sisi wanawake kuwajibu wanaume huwa sio vizuri, huwa hatutakiwi kabisa. Lakini wanawake wa sasa hivi na kisasa wanajibu wamezaa, wakishatoka nje tu ya ndoa, wakipata mabwana wanawalaghai, wanawadanganya, basi mimi nitakuoa, nitakufungulia duka, anamdharau mume wake wa ndani. Kwa hiyo dharau pia ni kichocheo kimojawapo cha kugundua mwanamke huyu anakuchiti. Na kitu kingine ni kutojali. Yaani unakuta mwanamke zamani alikuwa anakujali, anaona mume wangu nguo zimechafuka nifue, anaona mume wangu amefanya hivi basi nimweke sawa, ameenda hivi basi nimweke hivi. Lakini akishatoka nje ya ndoa tu, hata ndani ya wiki moja anaanza kukudharau wewe mwanaume uliomweka ndani. Lazima tu akudharau, lazima, yani hilo linatokea. Maana utakuta yule mwanaume anamshawishi vitu vingi sana, anampa vishawishi vingi vingi vingi. Kitu kingine ni kukunyima unyumba, anakunyima kabisa kusex. Yaani unamuomba, naomba basi mke wangu sijui nini, mpo kitandani, lakini hakupi wakati, anakunyima yani. Kwa hiyo pia ni kichochezi ambacho kinaweza kufanya ugundue kwa haraka, na iko waga ndo kikubwa sana kinakufanya ugundue mwanaume kwa mkeo ana bwana nje ya ndoa, ana bwana anamdanganya, anamlaghai kwa namna moja ama nyingine. Maana mwanamke kama mwanamke huwezi kumnyima mmeo unayempenda tendo la ndoa kwa wakati anapotaka, anapojisikia. Kama haumwi, haufanyeji, upo tu mzima, lazima utampa, lazima umjali. Maana usipompa lazima atatoka nje ya ndoa. Na wewe mwanamke Usipompa ujue kuna mtu anakupa kiburi. Ndio hizo sababu zinafanya na wanaume wanatoka nje ya ndoa. Kwa mnakuwa mnakomeshana hivyo, huyu anafanya huku na mimi nafanya huku, mwisho wa siku magonjwa hayo. Kwa hiyo wanawake wenzangu, wadada wenzangu, tuwe makini. Kitu kingine, luti haziishi, yani luti haziishi, kukaa nyumbani hakukaliki. Yani mwanamke bwana sio kama mwanaume. Mwanaume hata akichepuka, kuna wengine hakuoneshiki dharau kabisa, lakini mwanamke kwanza ule muda wa kukutana na yule mchepuko wake atatoka nyumbani. Kama mwanaume sasa ni mtu wa kukaa nyumbani sana, lazima tu utambana mkeo, na hapo ndo utagundua mwanzo alikuwepo atoki, lakini sasa hivi anatoka, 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 anaenda wapi? Ruti haziishi. Mara leo unaenda kwa mama mdogo, mara leo unaenda kwa shangazi, kesho anaanza kukupanga sasa. Kesho mume wangu kuna issue naenda kuiangalia tena. Sasa usiombe mwanamke akaa hata na kijikazi kidogo, utaibiwa mpaka basi. Kitu kingine, atachelewa. Ile ratiba ya kupika lazima tu itachelewa. Kama ni mwanamke ambaye hajielewi, lazima tu atachelewesha kupika, atapika muda umeenda, hakutengei chakula, anakutengea ovyo ovyo tu. Hiyo umfanye kwanza mume wako ajue unamchiti. Yaani wewe kama unamchiti mume wako asijue, dharau hacha, nenda naye hivyo hivyo kabisa. Hata kama mwanaume hakuridhishi ndani ya ndoa, hakujali, usimchiti kwa kumfanya hajue kila kitu unachokifanya. Huo ni ujinga. Mwanaume wa nje anakupenda. Mwanaume wa nje anakupenda, hupo ndani ya ndoa yako. Huo ndo ukweli. Lakini ukishaachika tu na yule mume wako, ukishaachika tu na yule mume wako, hakupendi, hakupendi kabisa, yaani hakupendi, atakutumia tu na hata kuoa kabisa. Ni wachache sana waliopo hivyo. Kwa wanawake tujielewe basi, tujielewe. Kuta mwingine ana mpenzi lakini kumbe ana wapenzi watatu. Wanawake unamiliki mabwana watatu, hata kama kwa mfumo hii sijui ndo kudanga kufanyaje, sio vizuri. Unatakiwa ujielewe, ujiheshimu. Hauna pesa basi za kujenga tabia nzuri kwa watu, uwe na heshima, jenga tu heshima, ndo kitu kinachohitajika. Kwa wanaume, mwajali pia wake zenu ili wasiweze kutoka nje ya ndoa, wasitoke nje ya ndoa, msiweze kuchitiana. Kuchitiana sio vizuri kabisa, na washauri hivyo. Kwa hiyo kama mkeo anafanya hivi vitu na hujagundua, jua kabisa anatoka nje ya ndoa. Asante kwa muda wako, nakushukuru sana. Tukutane katika kipindi kijacho.